2024 ni siku ambayo ni kubwa sana kwa msanii ambaye kuja kupiga show hapa. Though kwa wewe ukaribu wako na Chino Wanaman upo vipi mpaka umehudhuria kwenye siku kubwa kama leo?
Kwanza kabisa Chino mimi ni kama kaka yangu, kwa sababu ni mtu ambaye pia amekuwa akinishauri muda mrefu. Unajua kabla hata Chino kuwa mkubwa na kipindi ambacho mimi ndo sijui chochote, nishawahi kuchat na Chino, akawa ananiambia nipambane. Umeona bwana, ni mtu pia ambaye ananishauri vitu vingi sana. Mimi namuona kama ni kakaangu ambaye nikiwa na tatizo kidogo naweza nikampigia akanisaidia, akaniambia Dayoo bwana, fanya hivi fanya hivi itakuwa sawa. Umeona bwana, ni kama mshauri wangu pia, lakini kama pro.
Kwa sasa hivi Chino anafanya vizuri, Dayoo pia anafanya vizuri, na mwaka huu umeingia kwa Dayoo ni mwaka ambao ni mzuri zaidi, pia kwa Chino ni mzuri. Kuna collab yoyote ambayo mmeweza kufanya na Chino mwaka huu?
Tumefanya collab. Collab tumefanya, tumeua ngoma kali.
Ya kwa upepo huu sasa hivi, upepo huu ambao upo nao sasa hivi.
Nimefanya naye collab tangu mwaka jana. Kwanza itatoka mwaka huu, ngoma kali sana. Yeah.
Leo usiku wa Wanaman, of course Chino amepitia vitu vingi sana na siku ya leo anataka ametuwekea wazi sisi mashabiki zake kwamba anakuja kivingine mwaka 2024. Una kipi cha kumwambia Chino kwa siku ya leo, siku yao kubwa kabisa, pamoja na matatizo yake yote yaliyotokea?
Kwanza nampenda, lakini pia umekuwa ukiona muziki wa Chino ni mtu ambaye amekuwa akipambana sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa hapa ni moja kati ya wapambanaji ambao kwenye muziki pia watu wanajua kwamba dogo anapambana. Kwa hiyo nimekuja kumsupport mpambanaji mwenzangu. Mwenyezi Mungu ambariki, afaa vizuri, na ndio maana wote tuko hapa kwa sababu ya upendo tu. Hata nyie pia mmekuja hapa kwa sababu ya kumsupport. Kwa hiyo ni upendo tu.
Na tumeona ngoma yako mwaka huu ni ngoma ambayo ni kubwa zaidi, lakini walimwengu walikuwa wanauliza kwamba ngoma yako imetoa video mbili na Rayvanny. So kwenye cost ya hizo video zilikuwa vipi?
Makosa kubwa kwa sababu ukitazama official video ya huu mwaka, Rayvanny ameweka hela nyingi sana. Mimi nikiwa shahidi nimeshuhudia kaweka hela nyingi sana. Kwenye lyrics video hamna hela yote ambayo imetumika. Ila kwenye official video ni zaidi ya milioni 24. Nimeshuhudia kwa macho yangu hivi.
Na
Dayoo, ngoma ya mwaka huu imeenda sana. Moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana.
Nashukuru sana.
Ulitegemea kama hii ngoma itaenda sana kama ilivyoenda, kwa namna ambavyo inasikilizwa, kwa namna ambavyo imekaa kwenye playlist na kwa namna ambavyo inachezwa?
Sijategemea, japo sometimes tunakuwa tunauishi. Natamani kuona ngoma yangu inakuwa kubwa, japokuwa nakuwa natoa ngoma watu wanasikiliza tu. Sipati nguvu yoyote, lakini kutokea kwa hii ngoma kuwa kubwa kumenishangaza. Kwa sababu sikuwa natarajia, nilikuwa naendelea na mfululizo wa kutoa ngoma kama kawaida, lakini wimbo huu kuwa mkubwa, kufanya vizuri, sikuwa nategemea kabisa. Imeni surprise pia.
Okay, Dayoo kwanza hongera. Juzi kulikuwa kuna party ya Tajiri Tambuu na ulishakuwa na ukaribu naye kidogo, lakini Doto Magari katika exclusive na waandishi wa habari alikuwasha kwamba ni miongoni mwa watu ambao hauna shukrani.
Mtu Magari nataka nimpeleke kituoni. Nataka nimpeleke kituoni. Anaita gari yangu inaitwaje? Anasema nini? Gari yangu haitaje? Haita si kibunju, si kitu gani? Anapea kituoni huyo. Kesho mtamkuta kituoni.
Anasema kwamba huna shukrani Dayoo.
Hapana wewe. Mimi nawapenda kaka zangu bwana. Mimi sometimes nakuwa nataniana nao tu. Kwenye swala zima la kutokuwa na shukrani kwa sababu gani wakati wa familia yangu. Hata juzi nimetoka kuongea na Isa. Akaniambia bro, nataka gari. Umeona bwana? Akaniambia bwana itabidi uje ofisini tuongee. Sasa mimi nikawa nimesafiri kwa tumekopana hivyo na hivyo. Mambo kama mengi. Ila mimi niko na upendo, watu wananipenda, nashukuru watu wanisupport. Ningekuwa sina shukrani watu wasingenisupport.
Brother, kuna issue moja ya ngoma yako ambayo mwaka huu imefanya vizuri sana huu mwaka. Of course kulikuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea mtandaoni kuhusiana na ile comment kwamba brother akishaona ngoma za wasanii ambao wanafanya vizuri amekuwa anafanya remix. Kwako Dayoo, kipindi hicho ambacho unaona comment kama zile watu wanamshambulia wanamwataka Rayvanny, ulikuwa unajisikiaje? Lakini pia brother labda alishawahi kukaa na wewe chini kuongea kwenye swala zima kama hilo?
Hilo swali nilikuwa nasubiria sana. Unajua bwana, kwanza Rayvanny alifanya wimbo kabla hauja trend. Watu wanashindwa kuelewa kwa sababu si kwamba nimepost ile clip ya wimbo, wimbo ulikuwa hujatoka. Nilipopost nikamtumia yeye DM. Nikamwambia bro, mbona wimbo natamani kufanya na wewe? Naona kama utafanya vizuri. Ndio Rayvanny alifanya kwa upendo tu, aliona wimbo ni mzuri ulimvutia. Lakini pia huenda aliona mbali, aliona itakuwa hit. Ndio maana alifanya. Ila Rayvanny hakufanya wimbo ulikuwa hit. Alifanya wimbo kipindi ambacho nimepost clip akaupenda. Umeona bwana?
Okay, na kwenye impact ya hii nyimbo kuna baadhi ya mashavu ambayo umeshapata nje ya Bongo, Yani ile worldwide ya Africa, nani, South Africa, Nigeria, Marekani. Kuna chochote kitu ambacho labda baadhi ya wasanii wamekujia kufanya ngoma nyingine?
Kwanza kabisa na show Qatar, lakini pia na show Marekani imeandaliwa, lakini nasubiri mambo yakae vizuri. Lakini pia na show Dubai, show Qatar na Dubai zote ziko tayari. Ila show ya Marekani ndo kuna bro anamalizana nayo, then nitajua nitaenda lini, lakini show nyingine zote nimeshazipata. Lakini pia collab, nilikuwa nimefanya collab ya huu mwaka pia ya Nigeria, lakini kuna mambo kidogo kama yameingiliana, nikahamishwa kutoka. Ila zitatoka baada ya muda kidogo, na naendelea kufanyia muziki wangu kwa hapa kidogo. Lakini nilifanya pia collab Kenya na Uganda na Ghana pia nilifanya collab.
Na pia ukiangalia nyimbo yako na ukaribu na Rayvanny, ni kitu gani ambacho Rayvanny kakupromise kitu kingine ambacho unaweza kufanya?
Sio kuni promise, nimefanya ngoma nyingine ya tumeshoot pia kanisupport sasa. Kwa tumefanya vitu vingi, pia amenifundisha vitu vingi, amenielekeza vitu vingi sana. Lakini pia ni msaada, hata gari yangu hii kuna namna tumefanya mpango nimepata pia.
Unawishi labda kuingia kwenye level yake ya Next Level?
Hizo kama hii ni makubaliano. Ikitokea nita sign, lakini bado hatujafikia kuongea huo, sababu yeye amejitolea kunisupport. Hajataka kufanya biashara na mimi. Yeye amenisupport, nitakachokipata na mimi nianze maisha yangu.
Lebo gani ambayo unatamani kujoin labda kama ikitokea issue ya kujoin na lebo hapa Tanzania?
Ameweza kujoin na lebo yoyote. Sio moja mbili tatu na sign na mtu yote kama nikiwa na kuna mikakati mizuri ya kufanya kazi, unajua. Sija kwa sani sehemu na shangaa nakimbia uenda huko uenda huko, hapana. Mimi nataka kufanya kazi na mtu ambaye tutaaminiana, tupendane kama familia, tusapotiane. Kwenye makosa narekebisha, sababu bado mdogo. Kuna vitu ambavyo inabidi nijifunze zaidi. Mimi nafundishwa vitu. Nadhani itakuwa ni lebo kubwa kwangu na itanisaidia vitu vingi sana kama tukiwa tuna maelewano mazuri.
Maandalizi ya album au EP mwaka huu yapo?
Yaani nimejipanga na album pia na EP ambazo zinakuja.
Mwaka wa kuforce Dayo, tumalizie na hii hapa. Tumeona Chino anafanya jambo kubwa kama hili, lakini sisi tunatamani pia kuona Dayo akifanya jambo kama hili. Umejiandaje kwa mwaka huu?
Mimi nimejipanga vizuri actually. Na nadhani mwaka huu kuna vitu vingi vinakuja ambavyo kwa sijawahi kuvifanya. So mwaka huu ni mwaka ambao nitakwenda kutimiza vitu vyangu vyote ambavyo natamani kutimiza kwenye ndoto yangu. Asante.
Shukrani sana Dayo.
Nashukuru sana.